Na wabunge ni waizi bila uoga, ya kwamba wabunge wa Kenya ni waizi kwa njia hii. Bei ya petroli, hizi ni vitu ambazo zinapitishwa kwa ndani ya parliament, hawaongelei. Kwa sababu gani? Mbunge huyu ni mwizi kwa sababu kitu moja. Mbunge huyu akisafiri ameenda katika maeneo ya bunge yake, anapewa mileage fuel ambayo ni 10,000 ambayo anaenda nayo. Ni mwizi, si mwizi? Na ndio tumempigia kura akuje kuwakilisha sisi, akuje mashinani na pesa ile mshahara ambayo tumemlipa. Huyu mbunge ni mwizi. Ujue kitu kama hiyo kama Mkenya. Huyu mbunge anapigiwa fuel 10,000. Huyu ni mwizi. Mbunge huyu anaenda katika ndani ya parliament, anakaa jinsi nimekaa leo kitako. Huyu mbunge analipwa 5,000 kwa kila sitting. Huyu ni mwizi. Mbunge huyu hako katika kwenye makamati mbalimbali. Huyu mbunge akienda katika hiyo makamati, huyu mbunge analipwa pesa. Huyu mbunge ni mwizi. Ndio maana nimeambia hao wote ni waizi. Kwa sababu gani? Hawajai kutupenda. Lakini wanapokuja mali si tuko wanasema oh, serikali, there is no government ingine ambayo tutakuja kusema ni mbaya. Wao ndio wabaya kwa sababu wamekubali kulala na mbaya katika kwenye kitanda kimoja. Huyu mbunge kama mbunge mmoja si wakatae mambo hizi marupurupu. Si huyu mbunge akatae mambo ya sitting allowance kwa sababu kuna mshahara. Alichaguliwa afanye nini kama mbunge analipwa sitting allowance? Na hiyo ndio mshahara ambaye anafaa kupewa, ile mshahara ambaye anapewa ile 800,000. Kwa nini bado anapewa sitting allowance? Kwa nini akienda kwa kamati? Kwa nini anabado anapewa? Ndio maana hizi kamati zote ya kilimo na biashara iwezi fanya kazi kwa sababu gani? Wao wanataka hizi vitu zivurutane hivyo ndio wazidi kukaa katika hizo makamati wapate pesa. Au ndio nasema wabunge hao ni waizi. Pili, William Ruto anatuibia katika petroli. Ndio maana nasema William Ruto ni mwizi, anatuibia bila uoga. William Ruto alisign kitu ambayo inaitwa GDP, government to government, ya kwamba mafuta imeshuka saa hii katika soko ya kimataifa. Jirani wetu hapa Tanzania mafuta imeshuka na 30 shillings per liter sasa hivi, hii mwezi Januari yenye tuko. Lakini William Ruto yeye kazi gani amefanya? Alishukisha na 5 bob shillings. Hiyo ni Disemba mwaka jana. Wewe ujiulize, hii pesa zote William Ruto anapeleka wapi? Kama William Ruto si mwizi ambaye anatuibia kwa petroli. The same same William Ruto ambaye ni rais leo alikuwa amesimama juu ya magari akisema ya kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wanampangia jinsi hata kuwa rais. Huyu ni William Ruto. Akasema ya kwamba msinipangie, mpangieni jinsi mafuta itashuka ili wananchi waache kuumia. Leo nani rais? Kama sijasema William Ruto anatuibia kwa mafuta. William Ruto ni mwizi, anatuibia kwa mafuta. The same same huyu William Ruto. We have video ya William Ruto ambayo inazunguka viral akisimama katikati ya barabara akisema kwamba mwache kunipangia, mpangie wa Kenya, mpangie bei ya mafuta ishuke chini. Mr. William Ruto, ni nini imebadilika kwako? Kwa nini leo utupangie sisi? The same same William Ruto wakati ya debate alisema ya kwamba mafuta ya Kenya almost 50% kuna some difference, 15 difference taxes ambayo inafanya mafuta inapanda juu. Ye mwenyewe akichaguliwa ataondoa hizo 15 taxes difference ndio mafuta ikuwe bei chini. Kwa nini Mr. William Ruto, pastor mtakatifu, ndugu ya Yesu, kwa nini hujafanya haya ikashuka? Kwa nini bado nitaumia? Ulichukua serikali katika serikali ya Uhuru Kenyatta kama mafuta ni 159. Ninajua vizuri. Ukaipandisha 179, ukaitoa hapo ukapandisha 195, ukatoa hapo ukafikisha 117. Leo umetudanganya ati mafuta ni 111. Ndugu yetu William Ruto, sisi wakumbafu, sio wajinga. Jinsi wabunge wanatuibia, wewe wenyewe unatuibia. Kwa nini? Kama Uganda, the same Uganda ambayo tumefanya naye biashara ya mafuta, ya kusafirisha mafuta tangu jadi, wamekataa mambo kusafirisha mafuta Kenya kwa sababu gani? Uizi ya serikali ya hii ambayo ya kimataifa ya hali ya juu, hatari sana. Alafu wewe mtu baba anakupigia makofi anakuambia ati anatengeneza kazi. Ni kazi gani William Ruto anakutengeneza? Kama mafuta ndiye anakuibia per lita 30 bob, William Ruto anaweka mfuko yake yeye mwenyewe per lita. Unafikiri mafuta ngapi inauzwa hapa Kenya kwa lita moja? Huyu jamaa anatengeneza pesa ngapi? Alafu wewe unapiga makofi unasema William Ruto anafanya, atupe William Ruto muda. William Ruto hata tumpea miaka 50, wacha 24 years, miaka 50 akuwe rais, nothing ata achieve hii Kenya. Atazidi kuuza na kwanza atatafuta soko ya binadamu atauza sisi wenyewe. We cannot allow that. Ujiulize swali simple tu. Kwa nini wawekezaji wanatoroka ndani ya serikali hii? Kwa nini Museveni ambaye amekuwa rafiki ya William Ruto tangu jadi, amekuwa rafiki ya William Ruto. Kwa nini leo Museveni hii hataki mambo ya kupitisha mafuta hapa Kenya? Eh? Na hayo ndio tuletea SGR. Kwa nini Museveni hataki mambo ya mafuta?
Kupitishwa Kenya. Amekubali kwenda Dar es Salaam, port ya Dar es Salaam ili pite Lake Victoria iende kwake. Kwa nini? Kwa sababu gani? Alipiga akichukua through Tanzania Dar es Salaam port ni cheap kuliko uende bandari Kenya uchukue naye mafuta. Aliona kwamba anaibiwa, akakataa kuibiwa kama yeye Museveni. Sasa ndio vitu nasema kwamba William Ruto anaibia Wakenya. Na hizi ni vitu lazima wana UDA na kadhalika ambao wanajiita ni Kenya Kwanza, lazima tuwa convince na kuambia kwamba William Ruto anatuibia. Na sisi kama vijana tusimame kidete hadi siku ile siku tutatoa William Ruto kwa kiti. Kwa sababu hatutakaa kitako tuone William Ruto na anatuibia. The same same William Ruto sasa anaiba ya kwamba ati unga alichukua serikali kama unga ni 170. Tumekubali Mr. William Ruto, unga kwa serikali ya William Uhuru Kenyatta ilikuwa 170. Hatujakataa. Na kwa nini sukari imepanda kwa serikali yako? Sukari kilo moja ni 240. Serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo unga ilikuwa 170, hiyo ni 2 kg, sukari kilo moja ilikuwa 135. Hebu angalia hiyo difference. William Ruto bado anatuibia katika kila sukari kwa kilo moja anatuibia shilingi 105. Bado huoni hiyo William Ruto anatuibia. Alafu akisimama kwa kanisa, akisimama kwa jukwaa, akisimama katikati ya barabara, anakuambia kwamba nimeshughulikia petroli sasa iko. Anakuambia ameshughulikia unga ni bei ya rahisi. Unga ni bei ya rahisi Mr. Ruto. Hatujakataa Mr. Ruto. Lakini sukari kilo moja ni pesa ngapi? Sukari kilo moja ni shilingi 240. Serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo unga ilikuwa bei ghali, sukari kilo moja ilikuwa cheap. Kilo mbili ya sukari katika serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa ni shilingi 270. Mr. Ruto, ni nini imebadilika? Kwani sukari na ugali hizo sio ama sukari ama Kenya watumii sukari? Unafikiri sisi ni wajinga? So ulikuwa unafikiri tutaimba unga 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 unga. Sasa tukisema unga tutulie sasa, kwa sababu unatuibia sukari na mafuta, sasa tutatulia. We cannot accept ukumbafu na ukiritimba na ujinga ya hali ya juu ya William Ruto. Hiyo hatutakubali. Hiyo kiritimba na ujinga hiyo hatutakubali Mr. William Ruto. Hatutakubali. Kama unashukisha vitu, fanya sukari hiyo pia moja. Kama unga ndio ilikuwa bei ghali imerudi 150, shukisha hiyo sukari ikuwe 100, ikuwe 70 bob. Huwezi kutudanganya Mr. William Ruto. Hata sasa ukishukisha kitu moja, hiyo ndio wimbo. Walikuwa sijui unga ilikuwa pesa ngapi na sukari. Salad kwa lita moja kwa serikali ya Uhuru Kenyatta wakati huo ilikuwa ni shilingi 200. Hiyo ni salad lita moja ndio ilikuwa bei kali zaidi. Leo hii katika serikali William Ruto, salad lita moja ni shilingi 440. Nani muizi kama sio William Ruto ambaye anatuibia? Halafu anasimama kwa makanisa akisema ya kwamba wale wameteremsha unga na petroli, anakuibia kwa petroli, anakuibia kwa sukari, anakuibia kwa salad. Ni wapi utapona? The same same hiyo serikali ambayo wanapiga kifua ya kwamba wamerudisha bei ya maunga chini. Wao katika token, serikali ya Uhuru Kenyatta ungenunua token ya shilingi 500 ulikuwa unapewa unit 36 kwa shilingi 500. Leo hii mandugu zangu, serikali ya William Ruto ambaye anasema anapiga kifua ya kwamba unga ameteremsha chini, serikali hiyo ambayo anapiga kifua ya kwamba petroli sasa iko kwa, ukienda kwa petrol station utapata mafuta yenye iko hapo. Serikali hii ukinunua mafuta au ukinunua token ya shilingi 500 utapata unit 17. Ndugu yangu, 36 unit to 17 unit. Ni nani anakuibia? Ni nani huyu anakuibia? Ni nani huyu anakuibia? Piga sababu yako, nani anakuibia? Eh? Nani anakuibia? Yaani mtu baada amechukua 19 unit wanakula na Ndindi Nyoro, kwa sababu Ndindi Nyoro ndiye ako na 45% kwa Kenya Power. Ndio maana unaona wananona, wanafungua mdomo kufoka, kwa sababu wanafoka, kwa sababu wanajua ya kwamba ile siku watatolewa hapo, zile biashara wanafanya kigiza hawatapata tena. Ndio maana unaona umekwamilia kama ile kupe umekwamilia ng'ombe. Sisi sio ng'ombe yenu ambayo mnakwamilia. Mandugu zetu Kenya Kwanza, lazima tutawaambia ukweli ya kwamba mkipiga mambo ya unga tunauliza petroli ni pesa ngapi? Salad ni pesa ngapi per liter? Unga ni pesa, sukari kilo moja ni pesa ngapi? Mchele kilo moja ni pesa ngapi? Sabuni miti moja ni pesa ngapi? Sisi sio wajenga ati ukileta kitu moja sana ndio nataka kukwamilia. Tunajua kila kitu. Na sisi ni watu ambao tunajua bei ya kila kitu na ilikuwa pesa ngapi kwa serikali ile na serikali hii. So mwache kutudanganya nyinyi waizi.